Wakazi wa eneo la Mzimuni, mtaa wa Migombani, jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha mwenyekiti wa mtaa wao Japhet Kembo kung'oa vibao vya kuelekeza mitaa vilivyopo eneo hilo. Wakazi hao wameiambia TBC kuwa wao waliamua kuweka vibao elekezi vya mitaa na namba za nyumba ili iwe rahisi kwao kutambulika wanapoishi, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya mipango ya maendeleo ya mitaa yao. Mwanahabari wetu Khalid Gangana na taarifa kamili.
Wakazi wa mtaa wa Migombani, eneo la Mzimuni, jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam, wakitoa malalamiko hayo, ambapo wameshangazwa na uamuzi wa mwenyekiti wao wa mtaa wa kupingana na maadhimio ya maendeleo ya makazi yao.
Maana siku zote tumejipanga jinsi gani ambavyo tunakuwa tukitabika watu kuelekeza, mtu unaelekeza kata kona hivi, kata uende kule uelekee hivi, unashindwa. Sometimes mpaka unachelewa. Kwa mfano, kuna siku mimi nilichelewa ndege kwa sababu tu ya kuelekeza kata kona hivi, kata kona hivi, taxi driver ajui ninapoishi.
Swala la kuweka vibao sisi mtaani kwetu ni swala ambao wananchi wenyewe tumekaa chini tukachanga hela zetu tukaweka vibao kwenye mitaa na nyumba, lakini yeye anaenda kinyume na sisi, anaweza kuzitoa vile vibao.
Kwa upande wa viongozi wa Umoja wa Jumuiya ya Maendeleo ya Mtaa, akiwemo mwenyekiti mteule wa muda wa mtaa Migombani Abdul Fatah Lema, wanaeleza mchakato wa uwekaji wa namba za nyumba na vibao vya mitaa ulipoanzia na jinsi walivyomshirikisha mwenyekiti huyo wa mtaa wao.
Watu wengi hawajuani majina, hawajuai sehemu, wengi ni wageni. Kwa hiyo tukaamua kuweka alama, na moja ya alama tukasema basi tutafute hii mitaa ina majina lakini hayana vibao. Kwa hiyo ikabidi tuangalie design zile ambazo zimefanyika mijini kule za vibao, na sisi tukafatisha, tukakaa vikao hapa, tulimshirikisha mwenyekiti wa serikali za mitaa na kwenye hizo ajenda alikuwepo, tukadiskasi, tukasaini mimi na yeye tukiwa wenye viti, tukaanza utekelezaji.
Ni kwa bahati mbaya tulivyoanza kuyafanya yale maendeleo, mwenyekiti amedisappoint sana. Alikuja akang'oa pasipo kutushirikisha wananchi ambao tulimchagua pale alipokuwepo. Na baada ya kung'oa tukasema sasa bwana, sisi tufanyaje? Tulimuita katika vikao vyetu, lakini alikuja akatujibu vibaya sana kwa sababu alikuwa amekuja amelewa pia.
TBC ilitaka kufahamu ukweli wa swala hili kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huo Japhet Kembo na kufanikiwa kumpata kwa njia ya simu, ambapo yeye amesema ameamua kung'oa vibao hivyo sababu hakushirikishwa katika maamuzi ya uwekaji wa vibao, huku akilalamikia kuporwa kwa madaraka yake.
Nimeng'oa vile vitu baada ya kuona sasa mamlaka yangu yanapokwa. Yaani huko, hebu niambie, unajua wahaini wale watu ni kama wahaini. Ndio maana nilipopeleka barua yangu kwa mkurugenzi, aliniuliza mkurugenzi, hawa watu bado wako nje, umewaweka ndani? Mkurugenzi aliniuliza hivyo, umewaweka wako nje au umeshawaweka ndani? Kwa sababu hakuna mamlaka juu ya mamlaka.
Lakini wananchi wao wamesema wanaanza kutekeleza kwanza miradi yao ya maendeleo, lakini ikiwa kwamba serikali inakuja na mpango mpya watakubaliana nao, lakini kwa sasa hali ya usalama pale ni tishio.
Sasa hiyo kutekeleza hayo malengo si lazima serikali hiyo hiyo ijue.
Na serikali ni wewe ambao wamekushirikisha?
Hawajanishirikisha, ndio maana nikasema hivi, baada ya kuonekana waamini hawajanishirikisha. Sasa walikwenda mbali, wameweka mpaka namba za nyumba wa watu.
Ya, kuna namba za nyumba
kwenye mtaa wangu ambao mimi kitu sikifahamu.
Hiki ni kibao pekee ambacho kimebaki kati ya vibao 8 ambavyo vimeng'olewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo hili la Mzimuni lililopo Segerea. Wananchi waliungana kwa pamoja kuweka vibao kwa kuonyesha sehemu ambapo wao wanaishi, iwe rahisi wao kutambulika wanapoishi. Dhana ya maendeleo ni pamoja na wananchi wenyewe kujishirikisha katika kuleta maendeleo hayo. Inakuwaje kiongozi anapopingana na maendeleo ambayo wananchi wanayataka? Nikiripoti kutoka eneo hili la Mzimuni lililopo Segerea jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Gangana, TBC.